Kwa hivyo hiyo kwangu mimi ni imani kubwa kwamba bado uongozi wa mkoa mnauthamini, angalau muone, kwa sababu ndio mmefika katika maeneo yetu. Mimi nakushukuruni sana. Lakini pia naushukuru uongozi wa COSTECH kwa kuamua kufanya kikao hichi hapa Morogoro. Tanzania bara kuna mikoa 26 na kule visiwani iko mitano, kwa hivyo ndio inafanya 31. Kwa uwezo na utaratibu wa COSTECH mngeweza kufanya kokote, ikiwa kule kwetu Zanzibar au hapa mnapotaka nyinyi wenyewe. Hakuna restriction ya kusema kwamba lazima mfanye pahala fulani, ni maamuzi yenu. Lakini nyinyi mliamua kwamba twendeni Morogoro. Sasa kwetu sisi watu wa Morogoro ukweli ni jambo la faraja sana, na mmefanya kitu ambacho nyinyi wenyewe hamkukijua, lakini mmetu, lugha ya vijana sasa, mmetupromote sisi watu wa Morogoro, kwa sababu kukaa kwenu Morogoro, mimi niwaambie ukweli, mmezidisha kiwango cha mapato ya Morogoro, kwa sababu kuja kwenu itakuwa mmelala, haiwezekani mkae siku tatu hapa bila ya kulala. Itakuwa mmelala na mmelala, hamkulala kwenye magari yenu, mmelala kwenye mahoteli, mmekula, mmekunywa na mambo mengine mekuwa siyataji, ambayo yote huwa kihesabu yanahitaji pesa kwa njia moja au nyingine. Hakuna kitu cha bure. Sasa hayo mliyofanya hayo, ule uamuzi tu wa kuja Morogoro, maana yake mmemzidisha hadhi katibu tawala wa Morogoro, kwa sababu na yeye ataonekana anafanya kazi nzuri, kwa sababu kila watu hazina wakiangalia wanaona mapato yanafanya nini, yanaongezeka. Mimi niwashukuruni na niwaombe kwamba hata mkiwa na vikao vile vingine basi msiache kuja Morogoro, na ofisi yangu itakuwa tayari kusaidia lolote linalotakiwa, alimradi vikao vyenu viweze kufanikiwa na kufanyika katika mazingira mazuri. Mimi nawashukuruni.
Tunashukuru.
So, inabidi tulishauri kwangu mimi na wengine nafikiri washawahi kulizungumza. COSTECH inafadhili mambo ya utafiti, na sijui kama mtu akitaka utafiti lazima aje kwenu bwana.
Ndio.
Ile aombe mtoe kibali. Lakini tuseme ukweli, bado hatujawa na nafasi ya kulazimisha zile tafiti zinazofanywa zitumike. Nafikiri mnakubaliana na mimi. Tafiti nyingi zimefanyika kwa sababu kila siku zinafanyika, na humu nimeona kwamba sijui tafiti zaidi ya 4,000 sijui elfu ngapi mshaziruhusu zime, ndio maana nikasema mengi mmeyafanya, lakini mmeruhusu. Je, matumizi yake ni nini? Itakuwa kazi yetu sio kufanya utafiti tu halafu ndio yamefanya nini, yamekwisha, bila utafiti huo kutumika. Tufike pahala kwamba tuone kwamba tafiti zinazofanywa ndani ya nchi COSTECH wanalazimisha zinatumika, tunapata ile application ya zile tafiti. Otherwise kama kazi kufanya tafiti tu halafu tukakaa nazo tunaziangalia bila ya kuwa na chochote, basi itakuwa haina maana yoyote ile. Haya yote niliyoyazungumza ya miti ya nini, bila shaka na zishafanyiwa huko utafiti, naamini, sababu huna kitu kipya utakachokifanya, ni kuendeleza tu bado ulipofika. Lakini hatuzioni, hatuzijui. Hata huo utafiti niliofanya mimi wa PhD ya polisi jamii, hata polisi nao hawaujui wala hawaangalii. Kwa hivyo bado tuna hiyo tuna shida fulani hivi ya kuona kwamba zile tafiti tunavyozifanya na haziwezi kutumika. Kwa hivyo mimi mkuu, naomba haya mambo matatu ikiwezekana tuyazingatie ili tuone mambo yanaweza kwenda namna gani. Najua kama ulivyosema mmejipangia mambo mazuri, mambo ya baadaye Ambayo mnataka yawe mfanikiwe, na najua yataweza kufanikiwa. Lakini niseme tu baraza kama hili, kama yalivyokuwa mabaraza mengine, ni muhimu, na mimi niwapongezeni kwa kuendeleza huu mtiririko wa kuwa na baraza hili la wafanyakazi.
Mgeni rasmi pia amegusia kwa mfano COSTECH tunafadhili tafiti na bunifu mbalimbali. Ndio maana hata aliposemea kwamba kuna ubunifu wanafanya kwenye nyuzi, tunafadhili tafiti, tunafadhili bunifu, lakini pia huwa COSTECH tunatoa vibali kwa watafiti, especially watafiti wa nje kufanya utafiti hapa nchini. Sasa kwa mwaka ulioisha tafiti zaidi ya 3,000 tumetoa vibali kwa mwaka mzima. Zile tafiti ziko katika nyanja mbalimbali, maeneo mbalimbali. Nafikiri waandishi wa habari mnafahamu kwamba kule Ngorongoro kuna utafiti wa muda mrefu zaidi ya miaka 50 ambao wanafanya utafiti kuhusiana na maisha ya simba, kuhusiana na maisha ya fisi. Kuna tafiti zinafanyika kuhusiana na mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo kuna nyakati zingine huwa tunadhani kwamba pia COSTECH inachangia kwenye utalii hapa nchini, kwa sababu COSTECH inatoa vibali vya utafiti ambavyo tafiti zingine hata zinaonyesha kwenye nani, kwenye ile Geography Channel ambao watalii watu nje wakiona wanaamua kuja Tanzania kuja kufanya utalii wao. Kwa hiyo tumetoa vibali vingi, na mara nyingi kwamba vibali tunavyotoa huwa tunasema ni lazima kwamba huyu mtafiti awe na mtu wa kwetu, tunasema local collaborator. Kwa ndio maana tunapotoa vibali watu tunasema kwamba huyu mtu wa kwetu wa Tanzania anakuwa na wajibu kuhakikisha kwamba utafiti ule unafika mwisho na ripoti zinatolewa. Kwa hiyo pia kwenye kikao cha baraza tulikuwa nacho tulikuwa tunatoa taarifa kuhusiana na vibali vingapi ambavyo tumevitoa na kwenye maeneo yapi. Na mara moja tutaunganisha mtafiti na ofisi ya katibu tawala kwa ajili ya kuangalia namna bora zaidi ya kuunganisha hizi juhudi, sababu katibu tawala akasema tayari kuna vijana ambao wameanza shughuli ya kuzalisha nyuzi hizo na mtafiti anafanya shughuli hiyo, kwa hiyo tutafanya. Ushauri mwingine ambao kausema ambao tumeupokea na tutatekeleza kwa nguvu zote ni matokeo ya utafiti kwanza kutumika. Anatoa mfano kwa maana ya kwamba kuna nyakati matokeo ya utafiti yanafanyika, lakini utafiti ule ukishafanyika hautumiki ipasavyo. Kwa mfano, yeye tayari amefanya utafiti kuna swala la polisi jamii, lakini hana hakika kwa maana ya kwamba yanatumikaje. Lakini pili ni ile ya kufanya kazi na ngazi za zote, kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Kwa mfano, ametoa mfano kwamba yeye alikuwa mnufaika, alikuwa kamishna wa polisi jamii, ambao ni utafiti ambao ulifadhiliwa na COSTECH. Lakini sasa baada ya hapo, namna ya kufuatilia mwendelezo wa ule utafiti kwamba ulifanyika, tunaamini matokeo yalikuwa mazuri, lakini hatuna sehemu ambayo kwamba ule kimaandishi kuhakiki kwamba kweli utafiti huu ulikuwa na mazuri haya au mapungufu haya kwa ajili ya kuboresha. Kwa hiyo pia tumepokea na tutaenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo kwa ujumla tunashukuru kwamba siku mbili tulizokaa hapa zimeenda vema, na kama alivyosema katibu tawala mkoa wa Morogoro na fursa nyingi, na kweli tumefanya kazi kubwa sana sisi na ofisi yake ya mkuu wa mkoa, lakini pia tunafanya kazi kwa karibu sana na Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine. Kwa hiyo yale yote ambayo yamefanyika kwenye utafiti ni vema kwamba wananchi wakaona matokeo yake. Maazimio kubwa kuzidi yote ni kuboresha, kuendelea kuboresha utendaji wetu, kwa sababu sisi ni taasisi ya umma, taasisi ya muungano. Kule Zanzibar pia tuna ofisi. Kwa hiyo kubwa la kwanza ni kuhakikisha kwamba mipango ya nchi ambayo COSTECH imepewa dhamana inatekelezeka. Sasa hilo ndo kubwa, lakini la pili ni yale mahusiano kazini, kwa sababu kama hamna mahusiano mazuri hata utendaji unaathirika. Kwa hiyo kubwa nafikiri ilikuwa ni mahusiano kazini, na kikubwa zaidi ni kwamba ile fedha tunayopewa, sababu zile ni kodi za wananchi, kwa hiyo tuhakikishe kwamba inaleta tija, hata kama wakati mwingine vipaumbele ni vingi, lakini kile kidogo ambacho tumeaminiwa nacho kiweze kuleta tija kwa mwananchi, sababu hiyo ndio njia pekee ambayo mwananchi atakuwa na imani na serikali yake, kwa sababu anaona matokeo. Kwa hiyo kubwa nafikiri kuliko yote yalikuwa ni hayo, kwa maana ya kwamba tija na mahusiano mazuri kwa wafanyakazi wote.